Kuna stupidity na nonsense, Mr. Speaker, inaendelea kwa chama yetu ya ODM. Na hii chama sasa, hata kama ulikuwa hutaki ODM na ulikuwa mwana ODM, rudi. Lazima tutengeneze hii nyumba. Kuna watu hawakuwahi contribute anything to the party of ODM. Hii party ya ODM Raila ametoka nayo mbali sana until Raila amekufa. Party ya ODM sahii kuna watu wanaenda kwa kona fulani wana discuss eti hii party ya ODM inafaa kuraniwa hivi, hii party ya ODM inafaa kuenda ila. My friend, hapo watu watavunjana. Hii party ya ODM iliwachiwa Dr. Oburu Odinga, doctor, na huyo ndio mtu anafaa kuguide, na huyo ndio mtu anafaa kuendesha ODM hadi dakika ya mwisho. We will not allow your nonsense bwana. We will not allow your stupidity. Hii party ya ODM lazima ichungwe. Ndio maana Raila Amolo Odinga hakuwahi kuwa mjinga. Kwa any meeting that Raila Amolo Odinga attends, Dr. Oburu hajawahi kosa, kwa sababu alijua huyu ndio brother yake. Brother yako hawezi kubali hata kama bibi yake amekufa ama amekufa, hawezi kubali bibi yake ateseke. Hiyo ndio maana Oburu anachunga party ya ODM. Ndio maana ma delegates wa ODM waliwachia Dr. Oburu hii party ya ODM alinde na endeshe. Then kuna wale Maya MCAs, Maya MP na governors who does not know anything about ODM. They are sitting in a certain corner to discuss how they can run ODM. My friend, I want to tell you without any fear of contradiction. Hii ODM sisi ndo tutailinda na inalindwa kwa chini ya Oburu Odinga. Dr. Oburu. Hii ni ujinga tutakubali. Eti saa hii wengine pia wanakaa kwa kona fulani wanasema wanataka kukuwa party leader ya ODM. And you are a Maya governor and you are a Maya MP. What can you say about ODM? Ni nini unajua about ODM? Hii ODM ndio ikuwe stand hivi. ODM imetoka mbali sana. So Mr. Speaker, this is so bad. Nataka kuambia Ruth Odinga, enda Canada. Fuata bwana yako Canada. Ghana, enda Ghana. Unataka kupanda ndege na party ya ODM. Muende muenjoy nayo na bwana yako. Rudi Ghana. And I'm really even wondering, Mr. Speaker, how these Kisumu people wana elect mtu kama huyu Ruth Odinga akuwe women representative ya nini ya Kisumu. Na yeye ako hapa nini, ako hapa Ghana. Hatutakubali vitu kama hizi. So wewe kama uko kwa party, kuna watu wamelinda hii ODM na walikuwa behind the scene. Kuna watu wametumia resources zao na walikuwa behind the scene. Watu kama Okesa Sala wamelinda hii party wakiwa behind the scene, wakiwa behind the scene. Wajawahi kuja nini frontline wakisema ati wanataka hii party ya ODM na wametumia their resources. We want them to come out clearly so that they can stand calm na wa protect hii party ya ODM. We will not allow Ruth Odinga na wakina Orengo na hizo magogosi munavaa inafika kwa mapua, mutakimbia. Hii party ya ODM tutalinda na tutakubali mtu yeyote acheze na party ya ODM. Hii party ya ODM ndio tunataka iproduce president after William Samoei Ruto. Tunataka hii party ya nini ODM iproduce ma ministers, ma MCAs wakubwa kubwa, wa governors. But saa hii haita tutakubali ishe. Party ya ODM lazima ilindwe na hizi madiscipline nasikia Wiper lazima imezwe yote. William Ruto akikuja 2027 kukuwa president, hakuna kitu inaitwa DCP, hakuna kitu inaitwa Wiper. Tunataka ODM ndio iwike. Na hakuna jokes about it, Mr. Speaker. Thank you very much.